Na tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba kaunti ya Nyamira imeidhinisha sheria ya kushughulikia maslahi ya walemavu. Gavana wa kaunti hiyo Amos Nyaribo amesema kuwa kutekelezwa kwa sheria hiyo kutahakikisha kuwa walemavu wanapewa haki zao za kiuchumi kama vile asilimia 30 ya kandarasi za kaunti hiyo. Aidha, Gavana Nyaribo amewataka wazazi walio na watoto wenye ulemavu kuwasajili katika idara ya ulemavu ili wapate kadi badala ya kuwaficha nyumbani. Waziri wa Leba na Masuala ya Jamii ya Wizara ya Leba na Masuala ya Jamii imehakikisha kuwa walemavu watakuwa ni wenye kushughulikiwa matakwa yao.
Catholic Secretariat iendelee kutembea na sisi tuweke regulations ambayo tukipitisha hakuna mtu atageuza. Na nyinyi muwe free, munakuja tunaongea, tunajua shida zenu, although tunazijua, lakini kuendelea kuongea ndio itafanya sisi hata budget tukiweka tunajua pande gani tunaeneza.
Kuna wengine wanaona kama ni haya, ukipata pengine uko na mtoto ambaye amepungukiwa kidogo tu, unaficha huko nyumbani, hata hutaki atembee. Wengine wananyimwa haki zao. We need to ensure that everybody is brought on board.
We have also come up with the National Parenting Program. This National Parenting Program, yaani mahali ambapo wazazi wanahimizwa jinsi ambavyo wanapaswa kukuza familia zao na jinsi ambavyo wanapaswa kuleta malezi mema. We have no curriculum in the Republic of Kenya to teach parents on how to come up with the ways of bringing up their children.
Na wazazi.